Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nimepita hapa na nimeona fujo, nikataka kujua sababu ni nini, lakini habari niliyopewa wallahi imenifurahisha na imenipa moyo sana na imenipa imani, yani kuona kumbe bado tuko na vijana damu zao imani inatembea na mapenzi ya kuwapenda ndugu zao. Nani ambaye hajui leo dhulma kubwa inayoendelea Falastini, namna gani mazayuni walivyoshirikiana na wanafiki dunia nzima kuwapiga watu hawa madhulumin ambao wamepokonywa ardhi zao na hasa hivi wanauawa na wanataka kumalizwa. Alhamdulillah, tumeona duniani kote watu wanafanya maandamano, maal asaf katika dola za Warabu na baadhi ya Waislamu wako nyuma, jambo ambalo la sikitisha sana. Hata baadhi ya misikiti yetu pia imenyamaza, yani hakuna anayezungumza. Lakini kumbe alhamdulillah kuna vijana bado wameona wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya kufanya tauia. Kila siku tuulizana tuwasaidie vipi, tuwasaidie vipi. Mimi nasema sio tu kuwasaidia labda kutafuta pesa muwapelekee. Yaani jamii inataka kufahamu kinachoendelea. Kuna vita vya i'lam, vita vya media ambao vinatumika leo kuzimwa hili jambo ili watu wasiweze kufahamu. Sharq Afrika huko ama Gharb Afrika, watu watajuaje kama hawatokei vijana kama hawa kwa ajili ya kufanya tauia, ya kufanya awareness ili watu wafahamu. Wanachokifanya ni jambo kubwa ambalo twafaa kuwashukuru. Jambo lenyewe wameona kuwa vijana wanapenda mpira na kuna tournaments mbalimbali zinafanywa na wao wamefanya yao kikombe Falastini. Yani lengo ni kutaka kuwafahamisha watu dhulma zinazofanyika. Hata wameandika katika t-shirt zao FIFA must expel Israel, FIFA must expel Israel. Yani hii lugha nyinyi mtaielewa kwamba hata FIFA lazima tuone mchango wao katika kuipiga vita na kuikataa Israel kutokana na uadui ambao wanaufanya kwa Falastini. Kwa hiyo vijana hawa wamekusanyika, lengo lao kubwa ni kufanya awareness kwa vijana namna tutakavyoishi kwenye dunia ya mpira, dunia ya kutafuta makazi, dunia ya kutafuta maisha, lakini tusisahau kwamba kuna ndugu zetu kule wadhulumiwa, basi tusiwasahau kwa dua na kuombea Mungu. Mimi nawashukuru sana kwa kazi kubwa hii mnaofanya, wala sio kazi ndogo, na inshallah taala hili jambo litafika dunia nzima na watu watafahamu. Na siku zote jamani, makundi ni mawili tu, kundi la Mungu na kundi la shaitani. Kundi la Mungu litakwenda peponi na la shaitani litakwenda kwenye naru jahannam. Mungu atujalie katika wapenda haki na wenye kusapoti haki na wenye kuiunga haki kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad, na Mungu atulinde, atuepushe na watu wenye kuunga batil na kuwa na watu wa batil. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ni Yusuf Abdo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.